Ikiwa leo ni Alhamisi ya Julai 23 mwaka 2026, ni matumaini yangu u mzima kabisa wa afya na kualika katika kipindi cha Amka na Imba Nasi, ambapo hapa nitakusogezea habari ambazo zimepewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya siku ya leo, na hapo baadaye nitakusogezea habari za michezo mwaka 2020. Na moja kwa moja hapa nitaanza kwa kukusogezea habari zilizopewa uzito kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Kwa pamoja.
Ninayekualika katika kipindi hiki langu jina ni Salome Mlai. Makinika nami wasahuni napoanza hadi pale nitakapofika tamati.
Mwangaza anga.
Hapa nalianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa hapa inasema kwamba Samia aipa Afrika suluhisho afya, ahimiza uwekezaji wa ndani, mshikamano, utashi wa kisiasa. Amemteua Mafuru bosi mpya TanTrade, wanne wahamishwa. Habari kamili inaendelea na ukurasa wa 7.
Zote michezo burudani.
Bilioni 504 kujenga masoko stendi mikoani ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa, inaendelea ukurasa wa 3. Serikali yataka asilimia 90 ununuzi migodini ibaki nchini. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili. Habari nyingine hapa inasema Ulega aeleza Samia alivyoifungua Kigoma, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Watendaji mashirika ya umma kikaangoni, serikali yataka matokeo utekelezaji dira 2050. Mchechu ataja maeneo matano ya kimkakati. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Wananchi wahadharishwa vifungo faini uongo mtandaoni, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Mkuu wa gereza la Ukonga ajibu hoja za Lissu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 7 kwenye gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Vifungo faini. Yes, nikiligeukia gazeti jingine hapa, gazeti la Mwananchi Huru. Nikukumbushe tu hapo YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu hii, ni kuombe uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwekea hapa. Na swali la hapo YouTube linauliza habari ipi kubwa kwa siku ya leo? Ni tamasha la Simba au ni benchi la ufundi la Yanga? Ehe, habari gani ambayo kwako wewe unaona ni habari kubwa hapo? Okay, tukiligeukia gazeti la Mwananchi Huru. Gazeti la Mwananchi Huru linasema Msigwa, serikali haina mzaha kwenye kulinda raia na mali zao. Asema vyombo vya ulinzi na usalama viko makini. Asisitiza wenye mipango ovu hawatafanikiwa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Wananchi wamlilia Rais Samia athari kiwanda cha chokaa Tanga, washangaa kutotekelezwa maagizo ya kuboresha mitambo kuzuia moshi harufu. Wasema wanapenda uwekezaji lakini ni lazima sheria na utaratibu uzingatiwe. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Makonda ahimiza Watanzania kutambua fursa za kiuchumi, ni habari inayoendelea ukurasa wa 5. Habari nyingine inasema kwamba Muhimbili Mloganzila yapokea ugeni kutoka Korea. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi Huru Tanzania kwa Alhamisi ya leo. Na aliweka kando gazeti hili la Mwananchi Huru na aligeukia gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari kubwa hapa inasema msimamo wa Samia Lulu kwenye madini ni ule wa kunufaisha wazawa kwa fursa rasilimali za nchi. Wadau wajifungia kujadili kuongeza wanufaika wengi zaidi. Ni wakati fursa za upendeleo zikifikia thamani ya trilioni 5. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili la Tanzania Leo. Habari nyingine inasema Aziz Ki anogewa na Okelo Yanga.
Ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Serikali yapiga marufuku wageni kumiliki leseni ndogo za madini, lengo ni kuongeza fursa zaidi kwa wazawa kunufaika. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili. Makonda, elimu ya fedha ndiyo njia ya kuinua uchumi wa Mtanzania, ni habari inayoendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Naligeukia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa hapa inasema Makonda. Habari kubwa inasema Samia aifungua kisasa Kigoma ya leo si ya jana. Aweka rekodi ujenzi barabara hadi milimani, nauli chini, mabasi yaongezeka, sasa unafikika kirahisi. Ni matokeo ya miaka 5 ya uongozi wake. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Rais Dr. Samia afanya mabadiliko viongozi serikali, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Balozi Yakubu akutana na waziri wa Japan, habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Balozi Omar aanza ziara ya siku 6 Uingereza, habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Masauni azindua ujenzi shule ya ghorofa, ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Rais Samia ahimiza uwekezaji sekta ya Afrika, sekta ya afya Afrika. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili. Trump asema hajamaliza kuishambulia Iran, ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Saratani ya ubongo ilivyotishio kwa afya, habari hii inaendelea ukurasa wa 11 hadi wa 16 kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Naliangazia gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa hapa inasema Lissu mkuu wa gereza walivyobanana kortini. Mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, ni habari picha hii iliyopewa uzito hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwananchi ikimwonyesha mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu akikumbatiana na kada wa chama hicho mchungaji Peter Msigwa katika chumba cha mahakama kuu jijini Dar es Salaam jana. Lissu na Msigwa wameonana kwa mara ya kwanza tangu kada huyo arejee Chadema akitoka CCM. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. Jani linavyozima ndoto kuathiri familia ya watu 6 ni habari inayoendelea ukurasa wa 6. Fursa mpya za ajira zitokanazo na akili unde, habari inaendelea ukurasa wa 15. Ofisi ya msajili inavyogeuzwa kichaka cha kuvuruga vyama, habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Gen Z kuteka soko muhimu la bidhaa hizi. Generation Z kinatarajiwa, kizazi hiki kinatarajiwa kuwa kizazi kinachotumia fedha nyingi kuliko vitu vingi vilivyotangulia na thamani ya manunuzi wanayofanya yakitarajiwa kufikia dola za Marekani trilioni 12 ifikapo mwaka 2030. Habari hii inaendelea ukurasa wa 10. Stanbic yatoa fedha kuinua watoto Zanzibar ni habari inayoendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Naliangazia gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema wananchi walalamikia kiwanda cha chokaa Tanga, wamwangukia Rais Samia wasaidie kukidhibiti, wasema kimekaidi maagizo yote ya serikali NEMC, wasema kimeshindwa kuzuia moshi na harufu mbaya. Mkuu wa mkoa Dr. Batilda Buriani alitoa maagizo wamempuuza. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. Tunahitaji viongozi wenye maono, uwajibikaji kutafsiri dira 2050, Profesa Kitila, ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Gerson Msigwa, mikutano ya kisiasa itaruhusiwa kama hakuna vitisho vya amani. Hatutaruhusu yaliyotokea Oktoba 29 yatokee tena. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. UDSM, baadhi ya wahitimu kidato cha 6 hawawezi kuandika barua. Habari hii inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu. Na aligeukia gazeti la Wamachinga hili. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Samia afanya mabadiliko serikalini, awateua na kuwahamisha naibu makatibu wakuu, TanTrade yapata bosi mpya. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3.
Wananchi wamlilia Rais Samia athari kiwanda cha chokaa Tanga, washangaa kutotekelezwa maagizo ya kuboresha mitambo kuzuia moshi harufu. Wasema wanapenda uwekezaji lakini ni lazima sheria na utaratibu uzingatiwe. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Profesa Kitila azinyoshea kidole taasisi za umma, azitaka kutofanya kazi kwa mazoea. Asema dira 2050 itafanikiwa kwa matokeo, si vikao. Habari inaendelea ukurasa wa pili. Serikali yatoa neno zuio la mikutano ya kisiasa nchini, ni habari inayoendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Na aligeukia gazeti la Dira ya Mtanzania, hoja ya wote. Habari kubwa inasema Rais Samia aweka rekodi Kigoma, ajenga kilomita 335 barabara za lami ndani ya miaka 5. Waziri Ulega asema serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 600 katika ujenzi wa miradi ya kimkakati. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Balozi Omar ziarani Uingereza ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Mafanikio ya dira 2050 yatategemea uwezo wa viongozi wa taasisi za umma, Profesa Kitila. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili. Mavunde ataka Watanzania kuunganisha nguvu utoaji huduma migodini ni habari inayoendelea ukurasa wa 6 kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania, hoja ya wote. Na aligeukia hapa gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Habari iliyopewa uzito inasema Ulega achambua maendeleo ya Kigoma kwa takwimu, aeleza namna Rais Dr. Samia alivyoubadili mkoa huo ndani ya miaka 5. Awali ulitambulika kama mkoa usiofikika lakini sasa unafikika kwa njia zote. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Waziri Ndejembi atoa onyo kwa mkandarasi mradi wa Songea Masasi ni habari inayoendelea ukurasa wa 5. Polisi kata, watendaji kata bainisheni maeneo korofi SACP Kasta ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Tanga wamlilia Rais Samia uchafuzi wa mazingira kiwanda cha chokaa, washangaa kutotekelezwa maagizo ya kuboresha mitambo kuzuia moshi na harufu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Uhujumu uchumi wampeleka Benedicto gerezani miaka 20 ni habari inayoendelea ukurasa wa 5. Balozi Omar kuzindua hati fungani yenye sarafu ya Tanzania soko la hisa London. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Nikipita na ujumbe wake Juma Semindo anasema morning studio, tuko pamoja. Asante sana Juma. YouTube pale utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo tunazokuwekea hapa. Na swali pale YouTube linauliza ni habari gani kubwa kwa leo kwako wewe? Ni tamasha la Simba au ni benchi la ufundi la Yanga? Naligeukia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa inasema Rais Samia ahimiza uwekezaji afya Afrika, asema bara lina maarifa, rasilimali watu na uwezo wa kubadili mifumo yake. Afafanua kinachohitajika ni utashi wa kisiasa, uwekezaji wa ndani na mshikamano. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Wanaodaiwa kuchota fedha za marehemu wamwangukia DPP ni habari inayoendelea ukurasa wa 13. Kigoma yafunguka miaka 5 ya Rais Dr. Samia. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Waziri ashtukia usanii wa wachimbaji madini. Madereva teksi watumika kufanya udanganyifu katika leseni, atoa maagizo BRELA kuchukua hatua stahiki. Aisifu BOT kushika nafasi ya 5 Afrika katika kuhifadhi dhahabu. Algeria yaongoza. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Wananchi wamlilia Rais Samia athari za kiwanda ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Bosi wa Tantrade aula mafuru abeba mikoba. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili la Uhuru. Serikali yatenga bilioni 240 kujenga masoko 30 nchini ni habari inayoendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima.
Na aligeukia hapa gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Habari kubwa inasema Rais Samia ahimiza uwekezaji sekta ya afya barani Afrika, atoa wito kwa nchi za Afrika kuongeza uwekezaji wa ndani katika sekta hiyo ili kujenga mifumo imara endelevu inayojitegemea katika usimamizi wake. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Serikali yazitaka taasisi mashirika ya umma kuachana na utendaji wa mazoea, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Asilimia 90 ya bidhaa na huduma migodini zifanywe na Watanzania, Mavunde. Habari inaendelea ukurasa wa 2. Polisi kata watakiwa kushirikiana na vikundi vya ulinzi katika maeneo yao, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Na aligeukia gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari kubwa inasema Dr. Mwinyi, tutaendelea kushirikiana na UN Women, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Ufaransa yaridhia marufuku ya mitandao kwa watoto, habari inaendelea ukurasa wa 9. Serikali itaendelea kuwekeza makuzi ya watoto, Dr. Mwinyi, habari inaendelea ukurasa wa 2. Jengo jingine mji mkongwe la poromoka, habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Mawaziri SMZ waridhishwa na mageuzi sekta ya kilimo, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Naliangazia gazeti la Tanzania Leo, fahari ya Watanzania. Habari kubwa inasema Tundu Lissu atoa maagizo mazito, awaomba Watanzania kuchangia mkutano Baraza Kuu la Chadema, awataka viongozi kuendeleza harakati, aelekeza asiwakute alipowaacha bali kusonga mbele zaidi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Taasisi za umma zatakiwa kuacha utendaji wa mazoea kufanikisha dira 2050, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Heche, hatutafanya mazungumzo Lissu akiwa gerezani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Ndejembi akerwa na kasi ya mradi wa umeme Songea Tunduru Masasi, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Rais wa Ukraine amtimua mkuu wa jeshi Oleksandr Syrskyi, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Ephraim Balozi Mafuru bosi mpya TanTrade. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Tanzania. Naligeukia gazeti la Sauti Yetu, habari kubwa inasema Rais Samia aanza kuziamsha PDF. Dr. Latifa Hamis awa naibu katibu mkuu, Ephraim Mafuru mkurugenzi mkuu TanTrade. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Waziri Ulega, miaka 5 ya Dr. Samia Kigoma imefunguka, asema ni rekodi muhimu katika ujenzi barabara za lami. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Waziri Mavunde wa Tanzania kutoa huduma kwa asilimia 90 migodini, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Balozi Omar kusimamia uzinduzi wa hati fungani sarafu ya Tanzania London. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Sauti Yetu. Na gazeti hili la Sauti Yetu linanipa fursa ya kupata mapumziko. Tumekamilisha habari za zilizopewa uzito kurasa za mbele za magazeti ya Alhamisi ya leo.